Alhamdulillahi hamdan shakirina wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi ila yaumiddin wa ba'd. Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala, muumba wa yote, mbingu kaiumba kwa faida yetu, ardhi kaitandika, akikataa wewe ukikanyaga unazama, kwa faida yetu. Milima kaiweka iishike ardhi ili isiweze ardhi kutigisika, kwa faida yetu. Kaweka mabahari ndani yake, katika mabahari Mwenyezi Mungu kaweka tumjue, na ndani ya mabahari Allah tabaraka wa taala kaweka viumbe wengine ambao tuna haki ya kuwaonea. Meza yako ikikosa samaki au ikiona meza ya mwingine samaki, roho inapapa, unaitaka ile samaki. Allah ameleta, kawaweka wanyama tofauti duniani, mataa lakum, iwe starehe kwenu, ili binadamu uweze kustarehe. Kaweka matunda tofauti, kakupa akili na busara na uzima, umjue Allah tabaraka wa taala. Nakubali kwa moyo, hapana mola anastahili kuabudiwa daima milele ila yule aliyeumba hivi vyote, aliyeviumba hivi. Kisha nakiri kwa moyo, ondoa shaka tena, ondoa shaka, Muhammad ni mtume wa Mungu, ni nabii wa Mungu aliyekuja kuokoa nafsi yangu na yako na ya ulimwengu mzima, tumjue Allah. Rehma na amani zimwendee nabii huyu na watu wa nyumbani kwake na rafiki zake na waumini wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Allah zipeleke salamu na dua na huruma kwa ndugu zetu wamenyamaza katika makaburi saa hizi. Waislamu, siku ya leo bila shaka ni ujumbe wa kiulimwengu. Kama mnavyoona, huyu ujumbe si rasmi tu kwa mimi na wewe, ni ujumbe kwa ulimwengu mzima. Tunapoandaa ujumbe kama huyu, tunakuwa tunakukusudia wewe Muislamu na yule Muislamu na ulimwengu mzima. Ujumbe huyu mwende muuzagaze, muwafikishie watu kwa kupitia CD tofauti, ili watu waelewe huyu msiba ambao unausibu ulimwengu, msiba unaousibu ulimwengu. Ndugu zangu, hili ni kosa na ni jangwa lilioanza tangu kabla mpaka leo, na ulitizame, kisha utaufuta uchamungu wako wote na utaona haufai kuingia peponi. Hichi ninachozungumzia leo ni kitu kimoja, lakini ni balaa katika dunia. Hichi ninachozungumzia leo ni ujumbe wa kitu kimoja, lakini hasara yake na athari zake na mabaya duniani sawa na leo, kutokea juzi na jana mpaka leo, utahakikisha na utasema sadaqa Allahu alazim wa sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nipe akili yako, nitapenda unipe akili yako, ufungue kifua chako, kwa kuwa unaumwa tena una huyu ugonjwa, na huyu ugonjwa unachokesha dunia na kizazi kipya kitachoka. Huyu ugonjwa ninaotaka kuzungumzia kwa muda huyu ndani ya CD hii ambayo nitakutuma ukaisambaze na wewe, hakikisha huyu ugonjwa unaumwa. Na kwa kuwa unaumwa huyu ugonjwa huyu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anahuzunika. Ni ugonjwa gani? Labda una hamu ndugu yangu Muislamu uelewe haya maradhi ambayo yanachosha dunia, haya maradhi ambayo yanaunguza dunia, haya maradhi ambayo yanaitesa dunia, haya maradhi ambayo yanawanyima watu amani na usalama, ni maradhi gani? Ni maradhi makubwa, ni maradhi makubwa wallahi, yanaangamiza na yanatuangamiza na hatujui tutapita wapi. Na Allah kaiteremsha Qur'ani kupitia maradhi haya. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Kutoka katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, mtumishi na boi ndani ya nyumba ya Mtume Anasi, katika maisha aliyoishi na Mtume anashuhudisha, anasema nimeishi nikiufanya kazi ya uboi ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad miaka 8 au riwaya miaka 10, sikuona binadamu duniani kama huyu mtu. Sijawahi kuona binadamu kama huyu mtu. Hii ndiyo sifa ya mtu, hii ndiyo sifa. Nimekaa na watu lakini sijaona mtu kama huyu. Kwenye subra ni mwenye subra, kwenye wema ni mwenye wema, kwa mwenye kusamee ni mwenye kusamee. Waislamu tuwe watu, tuache kuwa mbuzi, tuwe watu, tuwe binadamu, tunahusiwa tuwe watu. Na watu ni utu. Aliulizwa Mtume, jambo gani litakufanya mtu aingie peponi haraka? Mtume akasema taqwallah wa husnul khuluq, mtu kumjua Mungu na kumwokopa na kuzoea kuwa na tabia nzuri. Chochote utakijua ni tabia mbaya, hii ni tabia mbaya, acha. Hii ni tabia mbaya, acha. Ndugu zangu, anasema nini Anas ibn Malik? Tulikuwa tumekaa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika kikao chetu tulipokuwa tunakaa, natafuta maradhi. Maradhi utayapata, utayaona magonjwa, utayaona tu haya magonjwa ambayo yako duniani na utafaidika. Tulipokuwa tunakaa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika mawaidha kama tulivyokaa na Waislamu, baada ya muda walimuona Mtume ananyamanza. Anasema Anasi, nikamuona Mtume ananyamanza. Baada ya Mtume kunyamanza, nikasikia anainuka anasema, jameni, jameni, mwenye anakuja kuingia hapa ni mtu wa peponi. Mwenye tu mtamuona hivi anaingia hapa, huyo ni mtu wa peponi, anaelekea kuingia peponi, huyo ana visa ya kuingia peponi. Mtume akaendelea na mazungumzo, wakawa na hamu maswahaba ya kujua nani ataingia. Labda na mmoja angeona aende chooni, wasimuone arudi, ili awe yeye anaingia awe wa peponi. Labda kila nafsi ilitamani, nifanyeje nielekee kuwa mtu wa peponi. Muda mfupi anaingia mtu wa kawaida, na yeye mwenyewe hajui, wanamjua mjini mkartie, anaingia anatoa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wanaitika maswahaba, wanamtizama. Sasa anaona anatizamwa sana, hajui matokeo. Anakaa na yeye katika jilsa ya Mtume akasikilize mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Darasa limekuisha, wananong'ona maswahaba. Baadaye watu wamesambana wanakwenda. Baada ya watu kwenda, kesho kuna darasa. Maisha ya mtume wetu Muhammad, kila siku darasa, kila sekonda walikuwa wanakaa maswahaba wanaitana, taalau nu'minu walau saa. E bwana, tukae tuzungumze imani angalau saa moja. Hii ni suna ya wachamungu. E bwana, njoo tuseme kwanza usutwa kidogo, tangu asubuhi hatujaambiana. E babu hadhala, njoo tuzungumze imani, tuzungumze Uislamu, tumzungumze Mungu. Huyu wakati uko wapi? Wanangu, njooni mkae tuzungumze Mungu. Hivi ni vikao wacha Mungu walivitaka kila wakati. Wakalala, leo wamekuja wamekaa. Maswahaba tena siku ya pili yake wamekaa. Mtume akakaa, wakamwona ananyamaza tena Mtume. Baadaye akamwambia, jameni, anayekuja kuingia, mkimwona mtu anaingia ni mtu wa peponi. Huyo ataingia hivi sasa hapa, huyo ni mtu wa kwenda peponi, ni mtu wa peponi. Pepo ina hamu, inamsubiri akaingia. Wallahi maswahaba wakajua leo wataona mtu mpya, wakamwona ule ule jamaa wa jana ndo anakuja tena, salamu alaikum, akaingia. Sasa kuna nini? Mbona huyu mtu mtume anakuwa amemuona, ameambiwa? Ni hivyo yalivyotendeka mpaka siku ya tatu. Swahaba mmoja anaitwa Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu akasema, nitataka nijue siri ya uchamungu wa huyu mtu. Ana uchamungu gani mpaka mtume siku tatu sisi tuko nyuma yake hajatuambia we ni wa peponi? Yuko anabashiria anayekuja ni mtu wa peponi. Abdullah ibn Amr ibn al-As alichukua hatua ya kwenda kuomba ndaro kwa huyu jamaa. Huyu jamaa anaitwa Saadi ibn Malik. Saadi ibn Malik ndio jina lake huyu jamaa. Abdullah ibn Amr alichukua jukumu akenda kuomba ndaro. Saad ibn Malik anamuona Abdullah ibn Amr, anamuuliza ma aswabaka, Abdullah ibn Amru anamwambia Saadi, baba yangu kantimua, tumegombana, hata ndaro sina, naona nisimkeri, ndio maana nisaidie siku mbili tatu nilale hapa kwako. Ukhuwa tu wa maswahaba, undugu wao, hawezi kumfukuza ndugu yake. Alimchukua akamsogeza, akamwambia utalala. Huyu Abdullah ibn Amru ana mission kinafsi ya kutaka kujua huyu anafanya ibada gani. Ibada kuu za wacha Mungu ni swala za usiku. Ibada kuu za wacha Mungu ni swaumu kwa wingi. Lakini acha nimuindie kwanza, mcha Mungu wa haki ana swala ya usiku. Abdullah ibn Amru alilala usiku. Abdullah huyu ibn Amru akalala usiku, kila akifungua jicho anamuona mwenzake bado analala, anamuona mwenzake bado analala mpaka bunakucha. Sasa mimi sioni ibada mashuhuri ya huyu jamaa, anafanya kitu gani? Leo tumeamka inakuwa Alhamis, anaswaumu, mbona anakula mchana, inakuwa aje? Nini ni huyu jamaa, nini ni? Mpaka siku tatu zikaisha hakuamka usiku huyu sahaba Saad ibn Malik. Abdullah ibn Amr akamwambia, ninakuaga, naomba niondoke. Saadi anamuuliza, utapata haki ya kuishi kwa wazazi wako? Anamwambia ndiyo. Akamtazama akamwambia hivi, Abdullah ibn Amr anamwambia Saadi, nilisikia tumekaa kwenye kikao kilichonifanya nije, niliona tumekaa kwenye kikao siku ya kwanza we haujafika, Mtume akasema atayeingia hivi sasa ni mtu wa peponi, tukaona we ndo unaingia. Siku ya pili tena Mtume akakariri hilo neno, tukaona we unaingia. Siku ya tatu tena Mtume akakariri hilo neno, tukaona we ndo unaingia. Nisaidie mimi, sikuwa na tatizo lingine kwako, hakuna tatizo lingine. Kama nilikuja hapa na nikasema uongo wa kutafuta kheri, uongo wa kufaulu, baba yangu hatukugombana, yuko salama, lakini nilikuja hapa niwinde. Ni ibada gani unayofanya ya ajabu mpaka ubashiriwe pepo na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Aliinama swahaba Saad ibn Malik akamwambia, hali ulioniona nayo ndo hali yangu kila siku, kwa ibada ulizojaliwa kuniona ndo hizo, na zenyewe hukuniona hakuna zingine. Abdullahi anamuuliza Saadi, ahaqu ma taqulu, yenyewe unasema ni kweli? Anamwambia ni hivyo. Abdullahi akamuaga Saadi akaondoka, lakini huyu Saadi akanyamaza kidogo. Alipokuwa amepiga paa kidogo, akamwita, e bwana, ndugu yangu njoo kwanza. Akamrudisha nyuma, akamwambia njoo, nataka kukufahamisha kitu kimoja. Kama Mtume kanibashiria pepo, nina magonjwa ambayo sina duniani, ndiyo maana Mtume kanibashiria pepo, na ibada zangu za kiasi zinaweza labda zinashinda wenye maibada mamilioni, zikawashinda mimi. Mungu kanijalia kutibu roho yangu kwa magonjwa makubwa sana ambayo dunia haiwezekani kutibika. Waislamu, ni magonjwa gani? Hata ningeweka question mark kwenye ubao utachoka we kujua ni ugonjwa gani unaoangamiza dunia, lakini wakati haukubali sawa na mada, ndio maana niende haraka. Alimjibu akamwambia hivi, alinitamkia Mtume na nikafata. Mtume alinambia hivi, Muislamu yoyote utakayekufa duniani nafsi ikatoka, roho yako haina husda na binadamu, unaelekea peponi. Ndiyo haya maradhi ya kwanza ambayo Allah tabaraka wa taala anamkumbusha Mtume Muhammad, anamwambia watlu alaihim naba abnai adama bilhaqi idh qaraba qurbana, waambie hao Waislamu habari za watoto wa Adam. Ndiyo kosa la kwanza kudhihirika duniani. Iblisi baada ya kulaaniwa, kufukuzwa na Allah. Kwa nini alifukuzwa Ibilisi? Husda. Alitizama neema aliyopewa baba yetu Adam, ni utukufu mzuri, roho ikavimba, akakataa akasema, siwezi kusujudu, afadhali nimalizike. Husda, akalaaniwa na leo anasumbua dunia. Maradhi sugu ni haya, chuki, husda. Nini husda?
Neema ya mwenzako iharibike, na hata hautoipata, lakini imfie tu. Bife. Harusi ya huyu dada imependeza. Imependeza wapi? Imependeza wapi? Mwenao amtizamaji. Husda, husda. Alhasid la yasud, hasidi hawezi kufaulu kamwe. Ndiyo nafsi ambayo ipo leo, unayo, unaumwa tena, unaumwa, roho inavimba, hasidi, balaa linaingia. Anazungumza nini Allah? Anamwambia Nabii Muhammad, watlu alaihim, waambie habari baada ya Ibilisi ni Kabilu na Habilu wamechumbia mtoto wa kike, wanachumbia mtoto wa kike, huyu anamtaka, huyu anamtaka. Ukikataa husda unasema kama ni chenye Mungu atanipa ndiyo zawadi yangu, chenye Mungu hakunipa sio changu, sitaki kukitafuta. Tibu nafsi yako. Ndio maana nakueleza ujumbe wa leo usambaze duniani, kauweke ndani, tuone kama haya maradhi yanaweza kupunguka. Baada ya kuchumbia, wamemaliza kuchumbia, watoe mahari, na mwenye mahari yake itapokelewa, huyo ndiye ataoa, na mwenye haikupokelewa asifanye husda. Idh qarraba qurbanan, kila mmoja alichinja mnyama, ishara ya kupokelewa. Fatukubila min ahadihima, Mungu akampokelea Habil, Abeli, Kaini na Abeli, Kabilu na Habil, Habeli akaridhiwa Habeli kumuoa yule dada yake aliyechaguliwa na Allah tabaraka wa taala kwa mahari ya sadaka aliyoitoa, ambapo huwezi kumchukua mwanamke bila kuyatoa mahari, na hawa wakatoa mahari. Mkubwa wake akamwambia, imekuwaje we upokelewe? Akasema, innama yataqabbala Allahu minal muttaqina, kama nimepokelewa juu sina husda, Mungu anapokea wenye hawana husda. Ndo dua zinapanda, ndo maana nimepokelewa. Ndugu yangu usifanye husda. Mkubwa akasema, la aktulannaka, nitakuua. Roho yangu ina husda, sintaweza kuvumilia mpaka uondoke dunia.